Ndio, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri kweli kweli. Karibu kunako meza kubwa ya michezo na burudani kwenye kipindi hiki cha Tetesi. Mwanamichezo mwenzetu, yako mengi kweli kweli utapata kuyasikia, lakini kubwa zaidi bwana, tutakwenda kubisha odi kwenye klabu ya Yanga. Ziko taarifa za kumuhusu Djigui Diarra, utakwenda kuzipata hapa kwa undani kweli kweli. Hizi taarifa mwanamichezo mwenzetu uweze kuvipata. Niko na Yusuf Katalambula, kwa pamoja tutakwenda kukueleza taarifa muhimu kweli kweli, lakini kabla hatujazungumza chochote, wacha nikupe taarifa bora juu ya Mabati Quality. Mabati Quality bwana ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mabati aina zote, yako ya migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Mabati yetu yanapatikana kuanzia geji 28 na geji 30. Ukinunua mabati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Lakini kama itoshi bwana, warranty yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Fanya hivyo ili uweze kupata kitu kizuri, kitu bomba kweli kweli. Lakini kubwa zaidi bwana ni ofa msimu huu wa mwezi wa sita. Kuna ofa kabambe kweli kweli kuelekea mwezi wa sita kwa wateja 10 wa mwanzo. Kila siku tunapofungua kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 6 kuna ofa ya punguzo la bei ya 30%. Utapata bati yako kwa 70%. Enzeka na sisi, pa yako ionekane ya kijanja kwa punguzo la bei, lakini pia kwa usafiri bure, misumari bure na ushauri pia unaopata kupitia sisi. Bana, uende kwengine ukafanya nini? Acha kunekeneka, baki na sisi. Katalambula kwa vizuri.
Niko poa.
Acha kunengeneka bwana, baki na sisi.
Baki nasi.
Acha baki na sisi.
Nengeneka.
Kwa sababu kwengine utalizwa, utanunua bati unaweka kwenye nyumba yako. Bati miezi yako mitatu tu. Bati haieleweki rangi gani?
Shuhudia.
Nyeusi, njano, kijani ama blue.
Sahihi.
Umeelewa vizuri? Bati haieleweki.
Haieleweki rangi yake.
Lakini ukibaki na sisi tunakupa ushauri na tunakuambia unataka bati original? Ndio, tunakuambia bati original hii hapa hii.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Hatari.
Djigui Diarra mdaka mishare.
Screen protector, screen protector.
Mwamba kweli kweli.
Ai.
Huyu sio Ouagadougou huyu.
Huyu kutoka Mali.
Huyu mali. Yaani ni mali alafu inatokea mali.
Mali.
Bana?
Hatari.
Hatari.
Ah.
Kaizer Chiefs unaifahamu?
Amakos.
Ah, kumbe unaifahamu vizuri.
Ah, sasa
Ndio maana nimekuambia Kaizer Chiefs unawafahamu.
nafahamu wamekuja kwa miaka hivi karibuni mitatu minne, wamekuja mara mbili ardhini kwetu Tanzania na wamecheza na vigogo wote wawili, wamecheza na Simba, wamecheza na Yanga.
Ndio. Okay. Yeah, mcheza na Simba, amecheza na Yanga.
Yes.
Matokeo yao yalikuwaje tukumbushe?
Matokeo yao alichukua chuma tatu hapa na Simba Sports Club, lakini alifanikiwa kuingia hatua ya nusu finali kwa head to head, kwa maana iliisha 4-3 on aggregate.
Ndio. On aggregate.
Yes, lakini alipocheza na Young Africans walilazimishwa sare ya goli 1-1 katika kilele cha wiki ya mwananchi katika dimba la Benjamin Mkapa hapo hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio wamekuja mara mbili.
Sasa bana, timu zetu zinafanya vizuri kweli kweli. Yanga Afrika pia ilitoka kucheza juzi kati tu hapa na Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Lakini ikumbukwe kabla ya kucheza na Masandawana, Yusuf Atalambula walishawahi kucheza pia na Marumo Gallants.
Sandawana. Yes.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo wanaitazama sana pale Afrika Kusini na wanaijua vizuri Yanga Afrika.
Ndio. Yes.
Wa South bwana, ukiwaambia kuhusiana na Yanga wanaijua kwa sababu miaka hivi karibuni wametoka kucheza tu msimu kabla msimu huu na msimu huu pia wametoka kufanyaje? Kucheza pale South Africa.
Kucheza ya
Kwa hiyo wanaifahamu vizuri. Wameitazama vizuri hawa Kaizer tunawazungumza. Wanamtaka Mdaka Mishale, Djigui Diarra.
Djigui Diarra. Skin protect.
Unaelewa vizuri eh? Na huyu ndio kama vile umekuwa muhimili wa Yanga Afrika.
Cool.
Na taarifa za kuaminika kweli kweli, mtazamaji wetu anatakiwa hajue, kutakiwa kwa mchezaji sio dhambi.
Sio dhambi ya.
Timu hizi zinafanya vizuri. Kwa hiyo lazima watu watamani wachezaji wako wakawatumie na wataweka pesa.
Ndio.
Kwa hiyo timu inaumiliki mchezaji kama atakuwa na uhitaji wa kumuuza, uhitaji wa fedha, dili inafanyika.
Ndio. Very sure. Kabisa.
Umeelewa vizuri? Na kuna wakati unatamani watu na wewe wachezaji wako unanunua milioni 200, 300, milioni 400 ndio umetoa hela nyingi. Ukinunua milioni 500 vyombo vyote vinakuandika wewe vya habari. Watu wanakuja na kuambia bwana sisi tunaweka 1B.
Katua kwa milioni 500.
Katoa kwa milioni 500.
Kati hela anachukuliwa mchezaji wa nanio chaguo la tatu.
Umeelewa vizuri? Sasa wale wanakuambia sisi tunataka huyu mchezaji kwa 1B au 1.5B. Wewe ukiangalia faida mara mbili yake. Na huyu mchezaji ameshanitumikia vya kutosha.
Amenipa nilichokuwa nakitaka.
Amenipa anachokitaka, ngoja nimtafute mwingine aje nieleze. Kwanza tuanze umuhimu wake Djigui Diarra ndani ya kikosi cha Yanga.
Diarra ni moja ya makipa bora sana kuwahi kutokea katika ligi yetu ya Tanzania. Lakini pia Djigui Diarra umuhimu wake ndani ya Coast Young Africans, hafanyi tu majukumu kama goalkeeper, lakini kuna wakati Diarra anakuwa kama playmaker, lakini kuna wakati Diarra anakuwa kama center back.
Ndio.
Anakuwa playmaker kwa namna gani?
Ndio.
Angalia Djigui Diarra jinsi ambavyo ana uwezo wa kupanga safu yake ama timu yake kiujumla, wanacheza vipi, yani wanatumia structure gani katika kuweza kupossess mpira na kuweza kila mtu kuingia katika chumba chake na mpira kupita katika njia zake na kuweza kupata magoli.
Ndio.
Yapo magoli mengi sana ambao yanapigwa mpira unatoka kwa Djigui Diarra, unagusa kwa mchezaji namba 1, mchezaji namba 2 anafunga. Lakini hapo magoli ambao Diarra yalikuwa anatoka direct kutoka kwake anafika kwa forward anafungwa. Na nadhani Fiston Kalala Mayele ameshafunga zaidi ya magoli mawili kutoka pasi kutoka moja kwa moja kwa Djigui Diarra.
Kwa Djigui Diarra, okay.
Ukiangalia utofauti wa uchezaji, pengine labda unaweza ukasema mwalimu ametengeneza structure, ya ni kweli mwalimu ametengeneza, lakini pale ambapo anakosekana Diarra, kwa nini mfumo mzima wa uchezaji wa Yanga unabadilika? Kama umechunguza hiki utaweza ukakiona. Angalia wakati Djigui Diarra yupo na AFCON ligi yetu wakati inaendelea, kuna mechi kama tatu alizikosa. Alivyocheza Metacha Mnata, umeona kabisa hata uchezaji wa Yanga ulikuwa shida.
Yeah.
Hata matokeo yao hayakuridhisha, watu wakaamini kwamba timu imechoka, lakini alivyorudi Djigui Diarra zile 5-5 zikarudi tena. Kuna wakati wakiwa wanaenda kushambulia Djigui Diarra unamuona hadi sehemu ambayo anatakiwa kukaa kiungo namba 8, unamkuta Diarra amekaa pale. Lakini kuna wakati unaona Diarra anakaa kwenye mstari mmoja na kina Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. Kwa hiyo Djigui Diarra amekuwa na umuhimu sana, ana clean sheet 13 hizo sawa na Ley Matampi na zimebaki mechi 3. Lakini pia katika tangu aje Tanzania yeye ndo amekuwa kipa bora wa msimu. Lakini pia umeona udakaji wake, sweeper goalkeeper. Kwa hiyo bado ana umuhimu mkubwa sana na ni moja ya makipa bora sana. Ana sifa nyingi sana ambazo tunaweza tukaongea hapa tukawa tunaenda mbele tunarudi nyuma, tunaenda mbele tunarudi nyuma, kwa sababu ukienda mbele unakumbuka tukio alilofanya analiingiza, tukio alilofanya analiingiza. Kwa hiyo moja makipa bora, na pia tukumbuke huyu ndio kipa bora wa CAF katika michuano ya CAF Confederation Cup tuliona tuzo yake ambayo alipewa.
Ndio.
Kwa hiyo ana deserve kuwa kipa bora na ana deserve kutakiwa na hizo timu kubwa ambazo zinamhitaji.
Lakini taarifa ambazo ziko mezani, Bwana Yusuf Katalambula, Yanga wao wanafahamu. Sasa sijajua kama ni baadhi ya viongozi ama uongozi mzima, lakini kama wamenyaa hivi kidogo wanasikilizia upepo kwanza ligi ishe ili wazungumze vizuri. Lakini baadhi ya viongozi wanafahamu kwamba kuna dili inamhitaji Djigui Diarra.
Kabakisha mkataba wa muda gani Diarra?
Mkataba wake nadhani unaisha mwishoni mwa mwezi huu.
Mwishoni wa msimu huu wachukue hela.
But I'm not sure, lakini nafikiria mwishoni mwa msimu huu.
Wa msimu huu.
Sina hakika sana, lakini inakwenda kuisha Diarra. Diarra, Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa key player ambao mikataba yao inakwenda kuisha msimu huu, kwa sababu yuko Metacha Mnata pia ambao wao hawana mpango naye nadhani, lakini yupo pale Bakari Nondo Mwamnyeto, mkataba wake unaelekea mwishoni.
Wachukue hela. Yetu kumalizika.
Unaona vizuri eh?
Yes.
Lakini ziko taarifa za bwana mdogo huyo Jenis Mkane kutolewa kwa mkopo, lakini pia Mkane bado bwana mdogo bado yule, ndio maana anatoka kwa mkopo mwaka mmoja.
Mkataba wake unamalizika Nkane. Bado. Farid Mussa upo mwisho.
Yes. Maneno vizuri. Kwa hiyo Yanga bado yule ndugu yao maisha yake yamekuwa magumu kidogo namna hii.
Huyu ndugu yao.
Bado yule maisha yake magumu, anaondoka.
Anaondoka.
Kwa sababu yule anatakiwa, yule anapishana na mtu, kuna chuma anatakiwa kije pale.
Mkataba wake umefika mwisho ana na okay.
Tumemzungumza sana hapa Philip Kinzumbi.
Kinzumbe.
Huenda ili dili likafanyika kwa mtindo wa mabadilishano kati ya Kennedy Musonda na yeye, unaelewa vizuri eh?
Huenda.
Ama akaondoka Skudu mazima alafu akaja Philippe Kinzumbi.
Yeah. Kinzumbe.
Unaelewa vizuri hizo taarifa za ndani ambazo nakupa Bwana Yusuf Katalambula.
Ni vizuri sana.
Yanga unaona ni wakati sahihi wa kumwachia Djigui Diarra kwa sasa kulingana na mahitaji yao na targeti zao kama timu. Kila siku tunamsikia hapa rais wa timu anazungumza mambo makubwa kweli kweli juu ya timu yao, wanachokitaka Afrika na dunia iwatambue vipi. Sasa Djigui Diarra ni miongoni mwa wachezaji ambao umewafikisha hapa alikofika. Je, amemaliza aje mwingine aitoe hapa Yanga na kuipeleka mbali, ama bado Diarra ana nafasi ya kuipeleka Yanga zaidi wamwache?
Djigui Diarra kwa mahitaji ya Young Africans na malengo ambao wamejiwekea bado wanahitaji kuwa naye sana tu, lakini kutokana na tabia za football, lakini pia kutokana na baadhi ya vitu ambavyo huwa vinatokea kwenye football, naamini kama mkataba wake labda unaendea mwishoni na kuna pesa ndefu ambayo imewekwa, ni wakati sahihi wao Young Africans kuchukua hiyo pesa kuliko kubaki na Djigui Diarra, kwa sababu wachezaji wengi kutoka Afrika Magharibi hapa kati hapa, unazungumzia taifa kama hao Mali, Burkina Faso, Ivory Coast, Cameroon na baadhi ya mataifa mengine kina Ghana huko.
Yeah. Ndio.
Mchezaji kama hivi akionyesha, yani anaweza akawa na mapenzi, lakini wenzetu huwa mapenzi yao sometimes anakuwa hayana nafasi kubwa sana, lakini nafasi kubwa sana anapewa yule ambaye anamsimamia, kwa maana meneja wake. Na ukiangalia Kaizer Chiefs, lakini pia ukiangalia ligi yao unaona kabisa kwamba kuna ligi yetu sisi ni bora kuliko ligi ya Kaizer Chiefs, kuliko ligi ya Afrika Kusini ambayo ipo Kaizer Chiefs.
Bora kwa maana ipi Yusuf Katalambula?
Ni ubora kwa viwango.
Eh?
Kwa viwango. Sisi tupo juu yao.
Hapana.
Wametushusha. Wametushusha. Wana deserve.
Afrika Kusini wako vizuri bwana.
Wamepanda, lakini walikuwa chini yetu.
Yes, nadhani sisi kwenye viwango vya CAF nafasi ya 6. Alafu wale yeah.
Tulitoka 5, okay, tumeshuka 6, tumetushusha. Yeah, wana deserve. Wanaangalia vitu vingi sana mameneja.
Yeah.
Kwa kama mchezaji anatakiwa katika timu kama hiyo, ligi yao imekuwa ipo juu kuliko ligi yetu. Ukiangalia pia thamani ya pesa inakuwa kubwa. Sometimes pia mchezaji unaweza kuwa na mapenzi lakini wao tu wakakufanyia uondoke.
Yes.
Kwa hiyo kuliko kuondoka bure, kama upo uwezekano wa kupatikana kipa mwingine na pesa ipo, wachukue pesa wamwache Djigui Diarra aondoke. Lakini kama wataongea vizuri na meneja wao na kweli Diarra akabaki na kuna uwezekano wa kutoa pesa kuongezea, basi waendelee kubaki naye kwa sababu Diarra ni kipa bora sana na pengine labda makipa wachache sana kama Diarra kuwapata kwa hivi sasa. La sivyo basi inabidi utoe pesa nyingi sana kumpata kama Diarra. Kwa hiyo kama mkataba wake unaendea mwishoni, alafu wao washaona kwamba upo uwezekano wote wa Djigui Diarra kuweza kuondoka, basi huu ni wakati sahihi wa wao kuweza kufanya biashara. Lakini kama upo uwezekano yeye kubaki kwa maana mahitaji, labda uwezekano wa kusaini mkataba kwa gharama ambao wao wanaweza kuafford Young Africans, basi wamuongezee mkataba waendelee kusalia naye mchezaji, kwa sababu ni makipa wachache sana aina ya Diarra ambao wapo hivi sasa.
Ni makipa wachache aina Diarra ambao wanapatikana kwenye kikosi cha Yanga na timu nyingine pia kuwapata imekuwa ni ngumu kweli kweli. Diarra anatakiwa na Kaizer Chiefs. Je, Yanga watakubali kumwachia? Maana bado hawajazungumza vizuri na Kaizer Chiefs, lakini mchezaji mwenyewe kama vile ameonekana kuwa na mapenzi ya Yanga. Kwa hiyo Yanga wanatazamwa hasa kuendelea kumbakisha mchezaji huyo. Lakini nikwambie tu kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wa kuvutia na wachezaji ukata na shoka ndani ya Yanga ni yeye pamoja naye Stephane Aziz Ki ambao mikataba yao inakwenda kuisha mwishoni mwa msimu huu. Yanga bila shida yoyote, mafanikio haya yaliyofika nyuma yao pia hauwezi kusita kumtaja Stephane Aziz Ki pamoja naye Djigui Diarra. Lakini nikukumbushe ambao unafanya biashara na biashara yako unaona haiendi vizuri, basi uone Tannice bwana, ni kampuni ya kutengeneza na kusambaza maportable mazuri kwa kweli ya kisasa, yanapatikana kwa bei nafuu mno. Njoo na pesa yako unapata kitu kulingana na gharama ambayo umeipanga wewe mwenyewe. Mambo ni mazuri, muda ni mchache kweli kweli, usipange kukosa. Wasiliana nasi kupitia nambari ya simu ambayo unapata kuiona hapo chini ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Jina langu mimi naitwa Nicholas John. Kwaheri.